Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kumpata mtu huyu, baada ya kupatikana mtu huyu na walalamikaji kupatikana, amefunguliwa mashtaka namba ya kesi namba CD SIR 2065 ya mwaka 24. Wasamaria wema wamejitolea, wenye ubinadamu, wenye utu, licha ya kwamba ilikuwa ni ajali mbaya ambayo kama ukiona ule mwili unaweza ukajua kwa nini hata ndugu walikuwa wakipita kwenye hospitali wasiweze kumtambua ndio yule, mpaka watu walipokuwa na utulivu wakatambua. Kwa hiyo tunarudi kwenye mlengo ule ule wa kutengeneza tukio la kufikirika kabla ya kusikiliza vyombo vyenye mamlaka ya kisheria ya kufanya shughuli hizi kitaalamu na kiuchunguzi na kutoa taarifa. Kwa hiyo unalazimisha tukio lisiwe Ubungo external Mabibo, na unalazimisha tukio mwili ule usipelekwe kwenye makuburi, zahanati ya makuburi ile kituo cha afya, na unalazimisha tukio sasa maiti isipelekwe mochwari ya Mwananyamala, kwamba lihamie huko ambako watu sio wataalamu wanaojisemea kama ambavyo wamekuwa wakisema mara kadhaa kwamba tukio hili ni la Temeke. Sasa Jaji Biron, miongoni mwa majaji wa kwanza kabla na baada ya uhuru, aliwahi kusema yafuatayo: suspicious, yani mtu amejengeka kwenda kwenye hisia, kila jambo hisia. Na quote alisema, "Suspicious however strong it is cannot take part of the truth." Kwa hizo hisia zinazolazimishwa hata zikiwa kubwa na kuonekana zina nguvu kiasi gani, haziwezi kubadilisha ukweli wa jambo fulani. Kwa hiyo hakuna ubishi, huyo bwana Ulomi amekufa. Hakuna ubishi, amekufa kwa ajali. Hakuna ubishi, Wasamaria wema binadamu wamemsaidia kumkimbiza kujaribu kuokoa maisha yake mpaka kituo cha afya cha Makuburi. Hakuna ubishi, kituo cha afya cha Makuburi hakina chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo ni lazima baadaye watu wanaohusika na taaluma hiyo kumpeleka Mwananyamala. Na hakuna ubishi, aliyekufa ndio yule. Hakuna ubishi, baada ya mtu kufa kwenye ajali mbaya huwezi kumkuta katika sura ile ile unayoitaka wewe. Sasa haya mengine tunarudi kwa Jaji Biron. Sasa ukilazimisha hisia, fikra, mitizamo, hata zikiwa kubwa kwa kiwango gani, kama baadhi ya makundi ambavyo yamekuwa yakifanya, Hayawezi kubadilisha ukweli wa jambo.